Karibu sasa tukuhabarishe. Tukianzia katika elimu, Benki ya Dunia imetoa jumla ya shilingi bilioni 180 kwa ajili ya kufadhili mpango wa taifa wa elimu bure kwa shule ya msingi na sekondari nchini ili kuchochea ubora wa elimu na miundombinu yake. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mkurugenzi mkazi wa benki hiyo nchini Tanzania, Bi Bella Bird, amesema mpango wa elimu bure utakomboa mamilioni ya Watanzania hususan wa vijijini, ambapo kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wanafunzi kujiunga na masomo, jambo ambalo benki hiyo imeshawishika kuwezesha Tanzania kutoa elimu bila vikwazo. Bi Bird amesema sio kwamba Benki ya Dunia imetoa tu ufadhili huo, bali wanahitaji kuona matokeo ya kimazingira katika mpango huo ambao benki hiyo ya Dunia inaamini haitamwacha yeyote nyuma, huku akisisitiza watoto wa kike kupewa kipaumbele.
We look at countries all around the world, and what we're seeing is the very strong evidence now emerging that the quality of a country's human capital, the health, the education, the nutrition, particularly of small children, is a bigger determinant of its growth potential and its economic potential than its physical capital.
Benki ya Dunia imekuwa ikiamini zaidi katika rasilimali watu. Ndio maana imeamua kuwekeza katika watu. Watoto hawa watakapokuwa wakubwa, ni vyema wakawa wazalishaji ambao wataweza kuisaidia Tanzania katika sekta mbalimbali za uzalishaji mali. Hivyo tumeona ni muhimu kuwekeza kwao, licha ya kuwa rasilimali za taifa pia ni muhimu katika kukuza uchumi, lakini kuwekeza katika watu ni njia bora zaidi ya kuleta maendeleo ya haraka.
So the physical capital and the natural wealth, natural resource endowments are obviously important, but it's the human capital turn them into productive assets for prosperity.
Akipokea msaada huo wa ufadhili leo jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango amesema ufadhili huo ni wa pili kwa Tanzania kuelekezwa katika sekta ya elimu, ambapo awamu ya kwanza benki hiyo iliipatia Tanzania jumla ya shilingi bilioni 270 na kwamba fedha hizo zinatolewa kwa nchi ambayo imeonyesha matumizi mazuri ya fedha wanazopatiwa.
Ile bilioni 270 kipindi inatumika mara ya mwanzoni ambayo kwa ameshatupatia, na yenyewe ilikuwa ni mkopo ule ule nafuu, wa masharti nafuu sana. Hata kabla hatujafika nusu wakaridhika vizuri na kuamua kutupatia tena kiasi kingine cha bilioni za Kitanzania shilingi bilioni 180.
Kupitia mradi huu tuliweza kujenga madarasa 1400, tulijenga vyoo matundu 3390, mabweni 261, majengo ya utawala 9, mabwalo 9 ya chakula, nyumba za walimu 11.
Waziri wa mambo ya nje wa Norway Borge Brende amemhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa Norway itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano wake na Tanzania, hususan katika kuboresha huduma za kijamii na uwekezaji katika miradi mikubwa ya maendeleo. Mwanahabari wetu Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Waziri Brende aliongozana na balozi wa Norway hapa nchini Anne Marie Karstad amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli. Mheshimiwa Borge Brende amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kupambana na rushwa, kukabiliana na matumizi mabaya ya ofisi za umma na kusimamia vizuri uchumi na shughuli za maendeleo, na kwamba Norway inavutiwa na juhudi hizo na ipo tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuimarisha zaidi juhudi hizo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli ameishukuru serikali ya Norway kwa mchango wake mkubwa iliyoutoa kwa Tanzania tangu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi uanze, na amesema serikali ya awamu ya tano inakaribisha ushirikiano zaidi na Norway, hasa uwekezaji utakaokuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Wakati huo huo, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Philip Mpango amepokea dola milioni 10 kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Nje ya Norway kwa ajili ya lengo la kufadhili maboresho katika ukusanyaji kodi, sekta ya mafuta na gesi, ambako nchi hiyo imefanikiwa kikamilifu na kuwa nchi hiyo pia itawajengea uwezo wa kitaalamu wa Tanzania wanaojishughulisha katika sekta hizo.
Katika eneo hili niseme tu kwamba hawakuanza leo, walitusaidia katika kuendeleza visima vya mafuta vya Songosongo, lakini pia Mnazi Bay, na mnafahamu wote kwamba hivi vimekuwa vyanzo muhimu sana vya uzalishaji Wa umeme ambao sasa tunajitahidi kama serikali kuusambaza nchini kote, vijijini na katika miji yetu. Lakini pia Norway wamedhamiria kwamba watakuwa ni wawekezaji wakubwa kwenye mradi ambao kuna jina gumu la Kiswahili wanaita gesi kimiminika, liquefied natural gas plant, ambayo tunatarajia huu ni mradi mkubwa sana ambao utajengwa pale Lindi, ambao kwa kweli utakuwa ni ufunguo mkubwa sana wa maendeleo katika taifa letu.
Baki hapo katika ukusanyaji wa mapato, mamlaka mapato nchini Tanzania TRA imeongeza muda wa malipo ya kodi ya majengo hadi kufikia Julai 15 mwaka huu, na ili kuwezesha Watanzania wote waweze kulipia kodi ya majengo. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ametoa muda huo wa wiki 2 kutokana na watu wengi kujitokeza kulipa kodi hiyo hii leo, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho wa malipo hayo. Kamishna Kichere amesema katika muda huo ulioongezwa hakutakuwa na tozo ya fine kwa waliochelewesha malipo ya kodi ya majengo, na kuwataka wale wote ambao bado hawajalipia kodi hiyo kutumia muda huo kikamilifu.
Kuanzia Julai mwaka jana, TRA ilipewa jukumu la kukusanya kodi ya majengo. Tumekuwa tukikusanya kuanzia Julai mpaka sasa hivi tunaendelea kukusanya. Lakini imetokea kwamba kwa siku mbili hizi za mwisho, ambao ndio mwisho wa kulipa hii kodi ya majengo, ambao ni leo ndio siku ya mwisho wa kulipa kodi ya majengo. Kwa siku mbili hizi kumetokea na influx kubwa. Watu wengi wamejitokeza kuja kulipa hii kodi. Na sisi tunawashukuru Watanzania kwa kujitokeza kwa wingi kuja kulipa hii kodi. Kwa hiyo katika ofisi zetu mpaka sasa hivi nina taarifa kwamba kuna watu wengi sana, kuna foleni kubwa sana. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutawaongezea siku za kulipa kodi hii. Mwisho ni leo, lakini kulipa leo bila adhabu, lakini tunaongezea siku mpaka tarehe 15 mwezi wa 7 walipe bila adhabu kwa kodi ya mwaka 2016-17. Wataruhusiwa kulipa mpaka tarehe 15 mwezi wa 7 bila adhabu.
Ukienda kule bungeni mkoani Dodoma, ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imebaini kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha katika halmashauri mbalimbali nchini kutokana na viongozi katika halmashauri hizo kuzibadili matumizi ya fedha za miradi zilizoidhinishwa katika halmashauri zao. Miriam Makala anayo taarifa kwa undani zaidi.
Kauli hiyo ya waziri wa TAMISEMI inafuatia swali alilouliza mbunge wa viti maalum Rose Kamili kupitia chama cha Chadema kutaka kujua namna suala la upotevu wa kiasi cha shilingi milioni 283.2 ambazo hazikurudishwa hazina. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa George Simbachawene amesema kuwa kumekuwepo na maamuzi mabaya yanayofanywa na viongozi na yenye lengo la kuzitafuna fedha kwa kubadilisha matumizi licha ya mabadiliko hayo kufanywa kwa makubaliano na baraza la madiwani. Mheshimiwa Simbachawene amesema ili kukabiliana na tatizo hilo katika halmashauri nchini, wizara yake imeamua kuwa mabadiliko ya matumizi ya fedha yoyote yatatakiwa kuridhiwa na katibu mkuu wa wizara hiyo.
Kesi ipo na inaendelea, lakini pengine kwa hatua hii sasa tunahitaji kwenda kwa haraka zaidi kulingana na concern aliyoonyesha Mheshimiwa mbunge. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na maamuzi mabaya ya halmashauri yenye lengo la kutaka kuzitafuna fedha fulani kama zipo, ambayo chanzo chake huwa ni kubadilisha matumizi. Sasa Mheshimiwa Bunge, mimi nilipenda niwasihi sana, mabadiliko ya matumizi ya fedha za miradi zinazoletwa kwenye halmashauri yanafanywa na waheshimiwa madiwani na vikao vile vinaridhia, lakini kupitia mwanya huo basi yanayotokea ni mambo ya ajabu. Kuna watu wamebadilisha hela ya matumizi, hela ya mradi hata ya World Bank ambayo fedha inatolewa na World Bank, wamekwenda kufanya yao, wamegawana posho, wamelipana vitu vya ajabu, wamepeana safari. Sasa kuanzia sasa uamuzi tuliofanya sisi kama wizara ni kwamba mabadiliko ya matumizi ya fedha yoyote itabidi na katibu mkuu TAMISEMI aridhie, kwa sababu yanayofanywa huko ni mambo ya ajabu sana. Kuna watu wanabadili fedha, lakini kubadili huko ni kwa lengo ya kwenda kuzitaka kuzitafuna. Kwa hiyo sisi serikali ya awamu ya tano hatutakubali jambo hilo liendelee kutokea, lakini wasi waheshimiwa wabunge mtusaidie, kwa sababu na nyinyi mnakuwepo kwenye vikao hivyo.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze Kupitia Je Wajua.
Wajua?
Mazao yanayosafirishwa kutoka wilaya moja hadi nyingine yasiyozidi tani 1 hayatatozwa ushuru wa mazao.
Je, wajua?
Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi, na hasa tukujulishe kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na kushuka kwa bei ya nishati ya mafuta, ambapo mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imetangaza bei mpya ya kikomo ya bidhaa za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi Julai mosi, ambapo bei ya jumla na rejareja zote za mafuta zimepungua. Njonanje Samuel anayo taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Akitangaza bei hizo jijini Dar es Salaam hii leo, meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA Bwana Titus Kaguo amesema mafuta ya taa yamepungua kwa shilingi 37, petroli shilingi 14 na diesel shilingi 19 kwa ujazo wa lita moja, na kwamba kupungua huko kwa bei kunatokana na sababu kadhaa, mojawapo ikiwa ni kushuka kwa bei za mafuta katika soko la dunia pamoja na gharama za usafirishaji. Aidha, Bwana Kaguo amevitaka vituo vyote vya mafuta nchini kuchapisha bei hizo mpya za mafuta katika mbao za bei zinazoonekana bayana na kuwataka wanunuzi wahakikishe wanapata stakabadhi ya malipo inayoonyesha jina la kituo, tarehe, aina ya mafuta yaliyonunuliwa na bei kwa kila lita.
Pamoja na kupanda kwa bei hiyo. Sasa bei kuanzia kesho tarehe 1 Julai 2017 zitauzwa kama ifuatavyo. Kwa Dar es Salaam itakuwa shilingi 2014 kwa petroli, diesel itakuwa shilingi 1874 na mafuta ya taa itakuwa shilingi 1806, yakiwa yameshuka kutoka petroli 2052, diesel 1888 na mafuta ya taa shilingi 1825 ambayo ilikuwa inauzwa mpaka leo hii.
Kwingineko, katika uboreshaji wa biashara, mkuu wa wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam Bwana Kisare Makori amesema wilaya ya Ubungo ina mazingira mazuri ya uwekezaji na hivyo amewaalika wawekezaji kwenda kuwekeza wilayani humo, hasa kwa kupitia utaratibu wa ubia baina ya serikali na sekta binafsi, yani PPP. Kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, Jonanje Samuel anayo taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Bwana Makori ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufungua baraza la kwanza la biashara la wilaya hiyo, chombo ambacho ndiyo mwamvuli pekee unaoikutanisha sekta binafsi na wafanyabiashara, na hasa katika maeneo ambayo yanahitaji maboresho ya pamoja kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi.
Mimi kama mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii ya Ubungo. Jukumu letu la msingi kabisa kwamba kwa kweli ni kuhakikisha kwamba ile azma ya serikali yetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa viwanda, uchumi wa kati unaoendeshwa na sekta ya viwanda linapewa kipaumbele. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikawahakikishia wafanyabiashara walioko katika wilaya yetu, hata wengine ambao wanaweza wanataka kuwekeza katika wilaya hii, ni kwamba kwa yale mambo ambayo tunapaswa kufanya ili kuwapa mazingira mazuri ya kufanya kazi zao, tutafanya kwa uadilifu kabisa. Tutafanya kwa uadilifu kabisa. Tutafanya kwa uadilifu kabisa ili kuwepo na mazingira ambayo yatasaidia kuwepo na uwekezaji wa aina hiyo katika wilaya yetu.
Mwenyekiti mwenza wa baraza hilo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha wenye viwanda, biashara na kilimo TCCIA wilaya ya Ubungo, Bwana Clement Boko amewataka wafanyabiashara kuchangamkia kuanzishwa kwa baraza hilo ili kukusanya mawazo na kujenga umoja utakaosaidia kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wafanyabiashara.
Tunaelewa kabisa kwamba katika bajeti iliyopita ambayo imesomwa na Waziri wa Fedha kuna maboresho mengi ya sheria na sheria mpya za kodi na vitu vingine vingi vimekuja. Sehemu kama hizi, mabaraza kama haya ndio yanamleta karibu afisa wa kodi na taasisi nyingine na mabenki na nini, ili kuweza kuongea na wafanyabiashara. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi ningependa kuweza kushukuru kwa siku ya leo kwamba limefanyika, lakini vile vile ningependa niwahamasishe wafanyabiashara waweze kujiunga na Chamber of Commerce. Kuna manufaa makubwa sana sana sana.
Mtazamaji, mwisho habari za biashara na uchumi. Kumbuka unaweza kuperuzi zaidi taarifa hizi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, ambapo unaweza kupata taarifa kuhusiana na kinachoendelea kule Kibiti na jeshi la polisi kufanikiwa kuua watu wanne, pamoja na taarifa ya kimichezo kuhusiana na Simba wanavyozidi kuendelea kuwalilia Aveva na Kaburu ambao mpaka sasa hivi wapo rumande. Taarifa ya utata kuhusiana na kuibiwa kwa mtoto bado ipo pale katika tovuti yetu ya eatv.tv. Kupitia simu yako ya mkononi unaweza kuperuzi zaidi, lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv unapata kujadiliana nasi pamoja na kutoa maoni yako. Sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji wa Hot Mix katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Samson Charles. Moja kwa moja tunaanza kuangazia habari za michezo kitaifa, ambapo mara baada ya rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi na katibu wake Mwesigwa Celestini kurudishwa rumande hapo jana na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limemtaka makamu wa rais wa TFF Wallace Karia kuitisha kikao cha kamati ya utendaji hapo kesho kwa ajili ya kutathmini hali ilivyo. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid ametuandalia na kutusomea taarifa ifuatayo.
Makamu wa Rais wa TFF Wallace Karia amesema mara baada ya tukio zima kutokea alipokea simu kutoka FIFA ambapo wajumbe wake watawasili wiki ijayo kwa ajili ya kikao, huku akiongeza kuwa zoezi la uchaguzi wa shirikisho hilo litaendelea kama kawaida japo lilikuwa na mapungufu mbalimbali tangia lilipoanza.
Katika hali iliyotokea tumeona kwamba tuitishe kikao cha kamati ya utendaji. Kesho tutakuwa na kikao cha kamati ya utendaji, lakini pia wenzetu wa FIFA wametupigia, walihitaji namba zangu, kwa hiyo tutaongea nao. Nadhani pia tutafanya tena kikao pia cha kamati ya utendaji, wakiwemo wajumbe wa FIFA ambao watatumwa ili tuweze kutathmini hali ilivyo na kutoa maamuzi ili mpira uendelee na maisha yaweze kuendelea. Tumeona tuwashirikishe wenzetu wa FIFA kwa sababu kuna hali imeanza kuwepo ya sintofahamu ya kuangalia kwamba ni vizuri tukaangalia katiba ya TFF ikaheshimiwa kwamba inazungumza nini, na ikiwezekana tuende katika utaratibu mzuri tu. Kwa hiyo tutafanya kikao cha FIFA na tunategemea kikao hicho cha FIFA tukifanya, ikiwezekana Jumanne, kama rais wetu pia atafanikiwa kupata dhamana, awemo kwenye hicho kikao. Lakini kikao chetu cha kesho tutaangalia jinsi gani ya kuweza kumkaimisha mmoja wapo ya wafanyakazi wa hapa aweze kuwa katibu ili shughuli za taasisi ziweze kuendelea.
Robo fainali ya michuano ya B-Ball Kings inayodhaminiwa na Sprite pamoja na kituo cha East Africa Television na East Africa Radio itatimua vumbi katika viwanja vya chuo kikuu hapo kesho kwa kushirikisha timu 8. Mwanamichezo wetu Fatma Rashid anatusomea taarifa ifuatayo.
Afisa masoko wa East Africa TV na Radio Basilisa Biseko amesema robo fainali hiyo itashirikisha timu ya The Fighters ikichuana na B-Ball Stars, Flying Dribbles ikipambana na Oyster Bay, Dream Chasers ikicheza na TMT, huku Kurasini Hits ikishuka kupambana na Kigamboni Heroes.
Wajitokeze kwa wingi, ushindani ni mkubwa, timu zimejiandaa sana, timu nzima ya East Africa imejiandaa, timu nzima ya EATV tukishirikiana na mdhamini wetu mkubwa kabisa Sprite, wote tumejiandaa tukisema kwamba kama tulivyosema tunadhamiria kurudisha heshima ya mpira wa kikapu. Basi watu waje waone kesho kwamba zile timu zitakavyochuana ili kuweza kuendelea katika hatua inayoendelea na hatimaye kumpata yule mfalme wa mpira wa kikapu kwa mwaka 2017.
Basilisa Biseko huyo. E bwana, katika habari za michezo, kimsingi heshima ya basketball inaendelea kurejea nyumbani Tanzania, ya mpira wa kikapu.
Heshima ya mpira wa kikapu na
Na ukifika kesho utaona uhalisia wa vipaji hivi, yani hata NBA tunaweza kuwa zaidi ya wao. Ukifika kesho zile timu 8 ambazo zitachuana pale, kimsingi kuna mengi sana wataonyesha juu ya vipaji vyao. Najua ile klabu yako ile ambayo ina vimo kama vyako, mtaonyesha dribble za kutosha sana kesho.
Ndio tupo vizuri sana, lakini wanasema kuna heshima nzuri sana, heshima ya Bongo Flava. Tunakumbuka kidogo wale wanamuziki wa zamani ambao itakuwa tukitoka kwenye kikapu tunarejea pale uwanja wa Dar Live Mbagala.
Ya. Na ukisikiza East Africa Radio kwa mfano kwa sasa hivi Da Live ya. Heshima Bongo Flava, unachemsha bongo kabla hujapagawa. Unakumbuka enzi za kina Fandesele zile za mtazamo, mkuki moyoni.
Mokozi Twelo, Mokozi Twelo
Lakini Afande Sele na Acha Kupiga Mayowe aliyomshirikisha Juma Mohamed Mimi nilikuwa Kunduchi.
ilitoa sana.
Yaani hizi nyimbo kila sasa hivi kusikiza East Africa Radio unakuwa mdogo tena. Yaani unakumbuka mbali kishenzi.
Wakati huo ulikuwa chekechea nadhani hapo Samson.
Chupa mchopango, KJMO enzi hizo. Muda sasa ngoja nikutaje, wewe unajua bwana mdogo sana kwa Bongo Flava.
Asante sana.
Sisi ndio tumekubuhu. Anyways, lakini yote ni da live vile vile, au sio bwana?
Ni kweli kweli tukutane pale na tuna kuanzia kwenye kikapu na kutoa heshima hizi.
Yeah. Nimekumbuka kitakachonifurahisha. Unakumbuka Solid Ground Family wakati wa Bushi Party?
Na ule Ngedere nadhani watakuja naye.
Mwogo Mchuzi anacheza na mbuzi. Kesho kuna t-shirt na jeans.
Ngedere watakuja naye.
Umeona bwana? Yani kitambo, kitambo tunaita kaa irudi. Sasa ni Daz Baba.
Asante sana sana.
Daz Baba.
Mojawapo ya nyimbo ambazo ulikuwa unaziandika kwenye daftari wakati ukiwa shule ya msingi, badala ya kuandika kile anachoandika mwalimu baoni, wewe unaandika nyimbo za Bongo Flava. Basi heshima hiyo itaonekana hapo kesho.
Yeah.
Asante sana Samson Charles kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Tunapoenda kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki, usiwe kidoa cha kuharibu nguo za wengine. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.